Sema hivi. Huyo rafiki yako sitaki tena kumuona hapa kwangu.
Kwani kuna ubaya kufika?
Sijakwambia ili uweze kuniuliza maswali. Sawa? Huyu rafiki yako sitaki tena kumuona anakanyaga hapa kwangu.
Sawa, lakini
Lakini nini? Unataka kuniuliza nini? Ha? Kwanza usichelewe, chukua na simu kabisa umpigie. Mwambie kwamba mume wangu hataki kuona hapa kwake tena. Ala. Mjinga hapa mimi. Sio unatoa macho, mpigie kabisa.
Rose. Yaani kuandika na kwambia hivi. Mume wangu amesema usije tena, hataki kukuona. Hamna ubaya wowote ila wewe nielewe tu. Yeah.
Usinitolee macho mimi. Usinitolee macho, sitaki kumuona hapa nakwambia. Eh, nishakwambia. Asikie kabisa, asikanyage hapa kwangu. Unaona nimenielewa. Ehe, imeisha, tuendelee.
Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani, unasikia uko nyumbani.
Wow. Kwa hiyo hapa ndo unapoishi?
Ndo ninapoishi.
Wow. Asante.
Karibu chumbani. Karibu.
Haya, twende. Naishi peke yako kweli wewe?
Naishi peke yangu.
Wow. Haya, twende.
Nisikilize. David, mbona unafanya vitu bila kufikiria lakini mume wangu? Yaani unadhani hao watu wa nje wakijua maisha tunayoishi humu ndani unafikiri watachukuliaje sisi? Wewe mbona unashindwa kutumia nafasi yako?
Bana mdomo wako. Hivi nikuulize kitu, unayemwambia huyu ni nani? Ha? Unayemtegemea hapa ni nani? Ni mimi David. Hivi katika akili yako unafikiri kwamba mimi ni boy, ha? Taira ambaye sielewi chochote ninachokifanya? Sasa nisikilize. Kama maisha ya hapa ndani kuishi na mimi yamekushinda, ni afadhali mama, chukua kila kalio kako humu ndani. Toka wewe ukapumzike kwani.
Wewe nisikilize wewe. Mimi sijaolewa kutoka nyumbani kwangu kurudi nyumbani eti nimeolewa nitoe mabegi yangu nirudi nyumbani kwa sababu zisizokuwa na kichwa wala miguu. Nisikize nikwambie. Unajua toka yule rafiki yako amekuja, unashindwa kukubali kwamba sasa hivi wewe umeoa, una familia, unatakiwa ukae nyumbani, uplay part yako kama wewe mwanaume. Unaendeleza maisha yako ya ovyo yale ambayo uko na
Kanga mdomo wewe. Hivi unayemwambia hivyo ni nani? Mimi ni nani? Sikiliza. Iko siku nitakuja nikupasue wewe ukaniletea kesi yako. Mbavu mkubwa wewe.
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Ehe. Yaani afadhali umejileta.
What's wrong with you?
Ninachotaka kujua sasa hivi hapa ni David yuko wapi?
David? Let me tell you something. David is my friend, you know that? Na mimi nimekuja hapa ili nionane na rafiki yangu.
Wewe usinipande kichwani wewe. David, wewe ndo movement zote unafanya, yani wewe na David. Kwanza umekuja wewe, ndoa yangu mimi haina amani, sikai kwa amani, sikai kwa furaha. Kaka, uchungu wa ndoa naujua mwenyewe.
Why?
Nataka kujua David yuko wapi. Na siku ya tatu hajarudi nyumbani.
3 days.
Siku ya tatu hajarudi nyumbani. Kwa hiyo naomba niambie David yuko wapi? Kabla sijafanya akili nyingine, yani Mawili, uniambie David yuko wapi au nikupeleke polisi.
Police? Why?
Kwa sababu wewe ndio unajua David yuko wapi. Usinipande kichwani.
Calm down.
Wewe nahisi unijui.
Calm down. Calm down, Shema. Let me tell you something. You know that? David is my friend. Mara ya mwisho David nilimwacha na msichana mmoja anaitwa Rose.
Rose?
Rose, of course.
Rafiki yangu mimi au?
I don't know.
Yupoje?
Hiyo ni story ndefu, ni labda tu nikwambie kwamba nilimwacha na Rose.
Rose.
Na pia nimekuja hapa kwa ajili ya kuhitaji kuonana na David, my friend. Kuna kitu anahitaji kuzungumza naye.
Nisikilize. Ushanichezea vya kunichezea inatosha. Yaani ushanipanda kwenye akili yangu inatoka nje.
Me?
Nenda nje.
Why?
Nenda nje. Toka kabla sijakuitia polisi.
Tatizo nini?
Nenda nje, sitaki kukuona. Sitaki, nimesema nenda nje, nitapiga simu polisi. Rosie, kwa nini?
Vipi? Enjoy. Siku tatu sio mchezo.
Nimeenjoy.
Ha?
Nimefurahi, yani nimefurahi sana.
Kwa uzuri huu bwana isichomoke hapa. Sasa sikiliza. Kuna mtu nitakiwa nikamwone mara moja.
Ushaanza tena.
Kweli ni muhimu. Kwa sababu kabla sijaja hapa nitakiwa nikamuone. Maana yule jamaa anajua kwamba kwa kuwa sipo nyumbani ataenda kunitafuta.